Baada ya serikali mkoani Mwanza kudaiwa kuwapa siku 14 wafanyabiashara wadogo kuhama katikati ya jiji la Mwanza na kwenda pembezoni, wafanyabiashara hao wamegoma kutekeleza agizo hilo hadi hapo serikali itakapowaonyesha maeneo rafiki kwa biashara zao. Henry Kavirondo kutoka Mwanza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nasema hivi, katika hili tuwe bega, katika hili tuwe bega.
Mamia ya wafanyabiashara hao wametangaza pingamizi hilo jijini Mwanza baada ya kukamilika mkutano uliokuwa ukijadili agizo hilo linalodaiwa kutolewa bila kuangalia miundombinu ya kibiashara.
Mheshimiwa Rais Magufuli, tunaomba tuangalie. Sisi wenyewe hatuna baba, hatuna mama. Wewe ndio baba, Mungu amekuchagua Magufuli, na kila sehemu unayopita unasema tukuombee.
Hii mikopo tutailipia lini? Watoto tutawasomeshaje? Maana wengi kwa machi kwa kina mama ni wajane na wanawake walioachika. Ndio sasa hivi kama unavyojua mwanamke ndio nguzo ya familia, ndio anayesomesha watoto.
Kutokana na kilio hicho, nini msimamo wa wafanyabiashara hao? Saidi Tembo ni mwenyekiti wa Umoja wa Machinga mkoa wa Mwanza.
Tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa jambo hili aliangalie kwa mapana sana. Hizi wiki 2 alizozitoa aangalie jambo hili kwa mapana. Huu umma huu ni mkubwa sana, na huu umma huu kila mtu ana fikira yake.
Katika sakata hilo, mhasisi wa katiba ya umoja huo Joseph Samuel amewasihi wafanyabiashara hao kutochukua maamuzi yoyote na badala yake jukumu hilo waachie viongozi wao kutafuta ufumbuzi.
Niombe serikali itafakari upya jambo hili, kwa sababu machinga hawakujileta na hawakujiweka. Haya maeneo yaligawiwa kwa mujibu wa taratibu wa vikao halali ambavyo vilishirikisha kamati zote na idara zote za serikali.
Kutokana na tamko hilo, Channel 10 ikalazimika kumtafuta kwa njia ya simu mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, na alipopatikana akasema serikali haina mpango wowote wa kuwafukuza machinga na badala yake inalenga kuwaboreshea mazingira ya kibiashara.
Tunazungumzia sisi ni kwamba mji upangwe, wafanyabiashara ndogo ndogo wasifukuzwe, wapelekwe kwenye maeneo rasmi. Nafikiri lazima watu wetu waelewe, hatuko kwenye ajenda ya kuwa huku kusema tunawatoza ushuru. Hapana, tunachowataka watoke mabarabarani katikati ya
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.